Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Naweza kusema ni kitu gani na ni ishara gani kwa Simba Sports Club?
No, sisi tunaona kwamba tuna matarajio makubwa na tunategemea ushindi zaidi kule mbele. Yes.
Na nafasi ya kufuzu katika hatua inayofuata, namna kundi lilivyo, unaiona?
Tunaiona, tusubiri, bado tuna mechi mbili, tuendelee kwa mwenendo huu, inshallah tutafuzu, tutapata mafanikio kubwa zaidi kule mbele.
Pengine umekiona kilichotokea ndani ya dakika 90, licha ya kwamba mchezo umemalizika. Naweza kusema ni kitu gani na ni ishara gani kwa Simba Sports Club?
No, sisi tunaona kwamba tuna matarajio makubwa na tunategemea ushindi zaidi kule mbele. Yes.
Na nafasi ya kufuzu katika hatua inayofuata, namna kundi lilivyo, unaiona?
Tunaiona, tusubiri, bado tuna mechi mbili, tuendelee kwa mwenendo huu, inshallah tutafuzu, tutapata mafanikio kubwa zaidi kule mbele.
Pengine umekiona kilichotokea ndani ya dakika 90, licha ya kwamba mchezo umemalizika kwa Simba kushinda, lakini kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vieleweki kutoka kwa Berkane. Wewe kama CEO, pengine kwanza umekichukuliaje kitendo hichi kwa wageni wenu kufanya kitu kama kile uwanjani?
No, kikubwa nadhani wadau husika wanapaswa kuchunguza kujua nini kiliendelea. Sisi ambao tuliangalia mechi hatukuona ile replay, so hatujui kinachoendelea na nini maamuzi yatatolewa. Mwisho wa siku tuwaachie watu husika. Nisijui kwa sababu sijaona ile replay.
Lakini haukupendezwa nacho?
No, hatupendi matafaruku yoyote kwa uwanjani. Sisi tunataka amani, hatutaki vurugu. Kama jambo limetokea tunapaswa kuiangalia upya.
Naweza kusema ni kitu gani na ni ishara gani kwa Simba Sports Club?
No, sisi tunaona kwamba tuna matarajio makubwa na tunategemea ushindi zaidi kule mbele. Yes.
Na nafasi ya kufuzu katika hatua inayofuata, namna kundi lilivyo, unaiona?
Tunaiona, tusubiri, bado tuna mechi mbili, tuendelee kwa mwenendo huu, inshallah tutafuzu, tutapata mafanikio kubwa zaidi kule mbele.
Pengine umekiona kilichotokea ndani ya dakika 90, licha ya kwamba mchezo umemalizika kwa Simba kushinda, lakini kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vieleweki kutoka kwa Berkane. Wewe kama CEO, pengine kwanza umekichukuliaje kitendo hichi kwa wageni wenu kufanya kitu kama kile uwanjani?
No, kikubwa nadhani wadau husika wanapaswa kuchunguza kujua nini kiliendelea. Sisi ambao tuliangalia mechi hatukuona ile replay, so hatujui kinachoendelea na nini maamuzi yatatolewa. Mwisho wa siku tuwaachie watu husika. Nisijui kwa sababu sijaona ile replay.
Lakini haukupendezwa nacho?
No, hatupendi matafaruku yoyote kwa uwanjani. Sisi tunataka amani, hatutaki vurugu. Kama jambo limetokea tunapaswa kuiangalia upya. Haya, asanteni sana.
Naweza kusema ni kitu gani na ni ishara gani kwa Simba Sports Club?
No, sisi tunaona kwamba tuna matarajio makubwa na tunategemea ushindi zaidi kule mbele. Yes.
Na nafasi ya kufuzu katika hatua inayofuata, namna kundi lilivyo, unaiona?
Tunaiona, tusubiri, bado tuna mechi mbili, tuendelee kwa mwenendo huu, inshallah tutafuzu, tutapata mafanikio kubwa zaidi kule mbele.
Pengine umekiona kilichotokea ndani ya dakika 90, licha ya kwamba mchezo umemalizika kwa Simba kushinda, lakini kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vieleweki kutoka kwa Berkane. Wewe kama CEO, pengine kwanza umekichukuliaje kitendo hichi kwa wageni wenu kufanya kitu kama kile uwanjani?
No, kikubwa nadhani wadau husika wanapaswa kuchunguza kujua nini kiliendelea. Sisi ambao tuliangalia mechi hatukuona ile replay, so hatujui kinachoendelea na nini maamuzi yatatolewa. Mwisho wa siku tuwaachie watu husika. Nisijui kwa sababu sijaona ile replay.
Lakini haukupendezwa nacho?
No, hatupendi matafaruku yoyote kwa uwanjani. Sisi tunataka amani, hatutaki vurugu.
Na ni ishara gani kwa Simba Sports Club?
No, sisi tunaona kwamba tuna matarajio makubwa na tunategemea ushindi zaidi kule mbele. Yes.
Na nafasi ya kufuzu katika hatua inayofuata, namna kundi lilivyo, unaiona?
Tunaiona, tusubiri, bado tuna mechi mbili, tuendelee kwa mwenendo huu, inshallah tutafuzu, tutapata mafanikio kubwa zaidi kule mbele.
Pengine umekiona kilichotokea ndani ya dakika 90, licha ya kwamba mchezo umemalizika kwa Simba kushinda, lakini kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vieleweki kutoka kwa Berkane. Wewe kama CEO, pengine kwanza umekichukuliaje kitendo hichi kwa wageni wenu kufanya kitu kama kile uwanjani?
No, kikubwa nadhani wadau husika wanapaswa kuchunguza kujua nini kiliendelea. Sisi ambao tuliangalia mechi hatukuona ile replay, so hatujui kinachoendelea na nini maamuzi yatatolewa. Mwisho wa siku tuwaachie watu husika. Nisijui kwa sababu sijaona ile replay.
Lakini haukupendezwa nacho?
No, hatupendi matafaruku yoyote kwa uwanjani. Sisi tunataka amani, hatutaki vurugu. Kama jambo limetokea tunapaswa kuiangalia upya. Haya, asanteni sana. Tusubiri, bado tuna mechi mbili, tuendelee kwa mwenendo huu, inshallah tutafuzu, tutapata mafanikio kubwa zaidi kule mbele.
Pengine umekiona kilichotokea ndani ya dakika 90, licha ya kwamba mchezo umemalizika kwa Simba kushinda, lakini kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vieleweki kutoka kwa Berkane. Wewe kama CEO, pengine kwanza umekichukuliaje kitendo hichi kwa wageni wenu kufanya kitu kama kile uwanjani?
No, kikubwa nadhani wadau husika wanapaswa kuchunguza kujua nini kiliendelea. Sisi ambao tuliangalia mechi hatukuona ile replay, so hatujui kinachoendelea na nini maamuzi yatatolewa. Mwisho wa siku tuwaachie watu husika. Nisijui kwa sababu sijaona ile replay.
Lakini haukupendezwa nacho?
No, hatupendi matafaruku yoyote kwa uwanjani. Sisi tunataka amani, hatutaki vurugu. Kama jambo limetokea tunapaswa kuiangalia upya. Haya, asanteni sana.
Naweza kusema ni kitu gani na ni ishara gani kwa Simba Sports Club?
No, sisi tunaona kwamba tuna matarajio makubwa na tunategemea ushindi zaidi kule mbele. Yes.
Na nafasi ya kufuzu katika hatua inayofuata, namna kundi lilivyo, unaiona?
Tunaiona, tusubiri, bado tuna mechi mbili, tuendelee kwa mwenendo huu, inshallah tutafuzu, tutapata mafanikio kubwa zaidi kule mbele.
Pengine umekiona kilichotokea ndani ya dakika 90, licha ya kwamba mchezo umemalizika kwa Simba kushinda, lakini kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vieleweki kutoka kwa Berkane. Wewe kama CEO, pengine kwanza umekichukuliaje kitendo hichi kwa wageni wenu kufanya kitu kama kile uwanjani?
No, kikubwa nadhani wadau husika wanapaswa kuchunguza kujua nini kiliendelea. Sisi ambao tuliangalia mechi hatukuona ile replay, so hatujui kinachoendelea na nini maamuzi yatatolewa. Mwisho wa siku tuwaachie watu husika. Nisijui kwa sababu sijaona ile replay.
Lakini haukupendezwa nacho?
No, hatupendi matafaruku yoyote kwa uwanjani. Sisi tunataka amani, hatutaki vurugu. Kama jambo limetokea tunapaswa kuiangalia upya. Haya, asanteni sana.